Haya, karibu sana, tuendelee mbele, burudani inaendelea.
哎，白喜，徐静书感冒好点没？
Baishie. Shujishu anaendelea vizuri sio eh?
我刚特地去了一趟药店，你这个给他，
Kuna vitu vimenifanya nije haraka hapa, hebu nisaidie kuvipeleka.
大惊小怪的。
Ila na wewe mbona kama unayakuza?
给他买。
Hapana, ni muhimu sana umfikishie hivi vitu, sawa?
你还挺懂关心人的嘛。
Ila na wewe unajiongezaga. Haya, poa basi, mimi naenda ndani. Haina noma. Hakika kijana anajua kujali. Hajamuona Shujishu. Akamtuma rafiki yake.
好啊。
Sasa yule matron anawaambia, oya, huku vijana wa kiume hawaruhusiwi. Sija akapita mtoto wa kike hapo amevaa kanga tu. Ikawa shida. Basi kakafukuzwa pale haraka. Lakini ndio hivyo, baadaye tena ameenda kaleta chips yai.
这那小菜，
Wewe nimekuletea hapa na supu ya kuku. Iko ya moto, nenda ukanywe haraka kabla haijapoa.
然后
Huku pia kuna chai ya tangawizi.
也让他，
Kuna maji moto huku upande huku ni hiki kichupa.
然后你们
Na pia kuna maji nimekuwekea huku ya kunywa. Hakikisha basi unakula, umenisikia?
好好，知道了。
Mwambie ale. Sawa eh? Basi sawa, haina shida. Nitamweleza. Basi Baishi anaenda na vifurushi kama vyote.
哦。
Oya, nini tena? Amna bana, amna, nenda tu.
嗯，
Basi binti huyo taratibu anajivuta. Unaweza kuona jinsi ambavyo anajua kujali, anajua sana kujali. Tangu binti alivyodondoka akawa basi ametoka shuleni zile siku mbili mbili zile tatu, basi kijana alikuwa anajali kweli kweli.
你啊，你
Sasa hiyo ni jioni. Haya, vipi tena saa hizi na wewe usiku tena?
了。
Yaani mtu hajakata vizuri unataka kila saa uje hapa.
必须，
Nilikuwa naomba kuna jambo naomba tu nisaidie la mwisho.
一定要
Kuna baadhi ya vitu unajua siwezi kukuambia ukamwambie. Lakini sijui utanisaidia tu basi. Unajua ni siku yake ya birthday.
对哦。
He, mbona nilisahau? Unaambiwa mpaka Baishi alisahau. Sasa sikia mimi nina kitu nakifikiria. Akaanza kumpa mpango ni nini ambacho anataka kikafanyike. Sasa ndio hivyo basi, kijana baada ya kukubaliana na Baishi wakawa wamekubaliana, mambo ni safi, walimwandalia ka surprise. Unaona kuna mazingira fulani wamemwandalia mazuri kabisa. Ili kusudi basi binti apate kufurahi siku hiyo. Hakika mambo ni mazuri kweli kweli. Wakati huo basi wao wakiwa wanafurahi, si mbaya nawe ukiwa unafurahi upande huu. Mtazamaji, unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba unazoziona kwenye skrini yako. Hizo ndio namba ambazo unaweza kuzitumia kwa mawasiliano, na mawasiliano yasiwe vitu visivyokuwa vya msingi. Angalau jitahidi iwe ni labda unataka kutangaza biashara hapa kupitia movie zetu, au pengine basi unataka kununua channel yako ya YouTube, au sio? Au basi kuna kitu unataka kuuliza cha muhimu, lakini si ndio? Vitu muhimu kama hivyo.
啊，
Haya, ndio hivyo basi. Binti anaelekea kule katika bweni tena kwa mara nyingine.
我懂吗？
Mwambia sasa na wewe utoke nje kidogo upumzike, unakaa sana ndani. Basi anatoka, ilikuwa ni muda jioni, binti anajisomea, yuko busy.
给你，
Unajua sasa hivi ndo binti anayeongoza darasa. Kwa hiyo anapiga msuli sio kawaida.
跟我走。
Ni wale tu wenye muda wa kufanya mambo yasiyokuwa muhimu. Yaani mwenye birthday yake yeye yuko busy, hajui hata kama ni siku yake ya birthday. Ila sasa hao wengine. Sasa anafika pale anakuta ni surprise. Jamaa huyo anajitahidi asubuhi, mchana, jioni. Asubuhi alipeleka kifurushi, mchana akapeleka kifurushi, jioni ilikuwa birthday hiyo amepeleka keki. Basi walimfanyia kitu cha kumfanya afurahi. Basi anasubiria sasa kufanya wish, apulize na mishumaa zile pale.
刷的。
Alafu wakamhesabia. Basi wakamwimbia. Lakini kama unavyoweza kuona wapigi kelele kwa sababu ni eneo la shule. Kwa hiyo huwezi kuimba kwa nguvu, wanaimba kwa sauti za chini ili wasije wakawasumbua watu wengine waliopumzika.
吹灭蜡烛。
Haya, haya, sema unachotaka, sema unachotaka. Unajua wanasema make a wish, unafunga macho unasema unachotaka kwenye maisha yako kwa umri uliofikisha, alafu unapuliza, unazima, una blow zile candles, unazima ile mishumaa.
许的什么愿？
我第
Sasa akasema kwanza, kitu cha kwanza nimesema kwamba tumalize shule, tutimize ndoto zetu miaka 10 kuanzia leo, mimi na wewe tuweze kuwa pamoja.
还可以开开，一定会的。
Basi wakampigia makofi.
你的第三个愿望可以梦想成。
Natumai basi maombi yako Mungu atayabariki, atatokea.
我就希望下个星期就能变。
Natumai pia na wewe pia utapungua uzito kidogo.
就是
Wewe nawe unashangilia nini?
又去健身房。
Mambo ya gym tena.
Sasa unajua tena wanaongelea mambo ya kupungua.
有家
Wachina hawapendi kuwa wanene hata kidogo. Nafikiri ni mara chache sana utakutana eti na Wachina eti bonge kabisa. Wachina unaona vyakula vyao wanavyokula vingi ni vya kuchemsha, wazingatii mambo ya kuweka sana mafuta kwenye vyakula. Basi ilikuwa ni michezo siku ya birthday hiyo, basi ni kupakana mikeki hapo, mia icing sugar ile. Angalia sasa wanavyopakana mia icing sugar ile. Haya, na wewe unafanyaga hii michezo eh? Najua hiyo lakini pia angalia hawa ni watoto kabisa, lakini huwezi kuona yale mambo ya sijui wamemwagia na maji. Na kama ambavyo wengine waga tunakuwaga tuna sema oh, mbona wako bwenini lakini wao wanavaa nguo za shule tu sijui nini. Angalia hata hii wanaonesha watoto washatoka madarasani wako bwenini huko, lakini bado wanakaa na uniforms. Basi ndio hivyo, baada ya yale mambo waliyozungumza, mazoezi ya kuanza kupungua mwili yakaanza. Sasa angalia jinsi ambavyo Sumuyani alivyo mwembamba, lakini bado anaenda gym. Haya, hapo pia hapo ndani unaweza kumuona mpenzi wake Baishi naye yupo. Sasa Baishi anashangaa, huyu naye amekuja huko kufanya nini? He? Wewe umekuja huko kufanya nini? Anamuuliza. Si umekuja kufanya mazoezi? Kumbe hapo anamfuatilia tu demu. Wewe umekuja huko kwa sababu yangu wewe, demu anamwambia. He? Hivyo huwezi ukaniacha hata nikapumua? Mwambia, ah, nimesikia tu unachukua mazoezi ikabidi na mimi nije. Kasema ngoja tu nije nikuone. Ila wewe ukikaa tu bila kuniona akili yako haitulii kabisa. Ah, mimi sijui hata kitu kingine ni kipi ambacho naweza nikasema. Mimi nimekuja tu kufanya mazoezi bana hapa. Alafu mbona hapo kuna wanaume wengine wengi tu. Wanaume wengine wengi, wewe umeona kuna mwanaume yoyote hapa? Eh? Wanaume wenzako wako wapi hapa? Anageuza shingo huku na huku, hamna mwanaume. Yaani unajiaibisha tu. Kijana akaona aibu. Hivi kwa nini hata mazoezi yenyewe hufanyi sasa? Eh? Ondoka bwana. Ah, mimi nabaki. Siondoki. Binti Baishi anakuaga mkali. Haya. Basi hii haikuhusu. Sisi tunafanya mazoezi yetu huku. Vitu vingine utakuja kuviona havitakiwi huku. Kijana yuko busy ni kujifanya anafanya mazoezi.
这哎，难学，下次我常来。
Baada ya ule muda wa mazoezi sasa angalia, yuko busy. Vipi? Hebu niambie, si nimependeza eh? Nimependeza eh?
帅，
Maana yake wewe muda wote ukikaa ni kutaka kusifiwa tu.
我给你拍两张。
Haya, ngoja nikupige picha basi. Akakunja mkono.
哎，
Unaionaje hiyo biceps hapo? Hebu angalia imekaaje hiyo eh?
再换。
Haya, pozi jingine, kaika pozi kama lote. Haya basi tayari shakupiga picha. Naonekana vipi? Ah, uko poa tu.
咱们就学校。
Ngoja tutaona hizi picha zitakuwa zimebandikwa kwenye notice board shuleni.
哎，
Ngoja tutakuonesha. Kwa heri. Akakimbia huyo akasepa.
掐表。
好啊。
Haya, kunywa maji. Sasa hivi unaona kuna urafiki wa manufaa. Xu Jingshu amekuwa akipata mafunzo kutoka kwa Chu Yuning jinsi ya kufanya riadha. Kwa hiyo anataka kumsaidia awe na speed kidogo.
东西。
Kwa hiyo anampelekaga wanakimbia, halafu anampa maji. Unakuta hata wakati mwingine ni usiku, wakati wanafunzi wengine wao wako mabwenini.
哇，
Sasa wakaenda katika sehemu ambayo watu huwa wanaketi. Kuna mchoro jamaa akauweka pale kama surprise. Yaani jamaa kila siku ana kitu kipya.
哦，还挺可，
Jamani, yani na wewe una idea nyingi.
我们一起写下我们的，
Twende tukaandike majina yetu.
好吧？不会被人发现。
Sasa mtu akija akikuta, amna mtu atakayekuta.
反正职业字。
Tunaandika kwa vifupisho tu. Basi wakapanda mpaka pale. Unajua zile ni ngazi ambapo watu wanatakiwa wamekaa. Kwa mfano mnaangalia michezo, mtu anaweza akaketi pale. Lakini sasa kijana ameenda akachora bonge la kopa pale, katikati pale akachora makopa mengi mengi hivi. Sasa wameenda kuandika majina yao, lakini wameandika kwa vifupisho. Unajua mtu akiandika jina lake kwa kifupisho, unaweza usijue ni nani. Kama anaitwa Michael Lukindo, unaandika ML, alafu unaacha hivyo. Sasa angalia, wameenda wameandika vifupisho vyao XTS, maana yake hapo ni Xu Jingshu, alafu ile nyingine imeandikwa nini pale sioni kwa mbali, ni CHI nafikiri, Chu Yuning. Haya, tunaendelea mbele mtazamaji, kama kawaida, karibu sana. Hakikisha unapoandika komenti yako utaniambia wewe unaitwa nani, unaitazama sinema yetu ukitokea pande zipi. Nitafurahi sana kupata meseji yako ukiwa unaniambia unatokea pande zipi, unaitazama sinema hii kutoka wapi.
是呢。
Karibu sana. Pia nina channel nyingine ya YouTube. Mimi nina channel nyingi. Kwa hiyo kuna channel nyingine ya YouTube ambayo hiyo huwa inafanya movie recaps. Unaweza ukaitafuta kwa jina la Yalukindo. Ukisearch andika Yalukindo utaiona bonge moja la channel. Karibu sana mtazamaji, burudani lazima iendelee. Nenda ukajionee mambo mazuri katika channel hiyo, utakuja kunishukuru baadaye. Mimi bado niko sambamba na wewe. Lazima burudani iendelee. Kuna mwendelezo katika episode inayofuata.
Kwa hiyo hakikisha utaendelea kufuatilia mwendelezo hapa ili uendelee kufurahia tamthilia yetu bora kabisa, inafurahisha, haichoshi, ina refresh akili. Haya, tukutane katika mwendelezo.